Ilipofika Nairobi pale ambapo mwili unatayarishwa, ndio akaja Sonko. Alipokuja pale akaona preparations zinaendelea, akauliza shida ni nini? Tukamwambia hatuna shida.
Ukweli imejulikana guys, kumbe Mike Sonko si mwenye alishughulikia ule msichana wa huko Mombasa mwenye alichomekea pale Utumishi mazishi ama kugharamia mazishi yote, kumpeleka kwa airport, kumtoa mochari, kuenda kulipia nini kila kitu, kumweka kwa ndege kila kitu. Kumbe si Mike Sonko alishughulikia hiyo bajeti yote.
Mzee tukapiga piga story, akaniambia tumeahidiwa na serikali, lakini sababu ya weekend tumepromisiwa tutapewa hiyo pesa. Naambia kama mmepromisiwa basi mtapewa. Na kwa sababu sasa hivi mambo yamekuwa makwama, tutashirikiana. Shida ni nini mzee wangu? Nasema okay, shida ni kuhitimisha kule nyumbani, watu ni wengi. Na hiyo video iko nitaiweka. So mzee akamwambia unataka pesa ngapi mzee kwa sasa ndio kwenda kule nyumbani usikwame, airport utakuwa unapeleka mingi. Mzee akaniambia nataka 50,000. Nikamhesabia nikampatia.
Ukweli sasa imejulikana, na saizi baba ya mtoto amekuja kuongea kwa uchungu baada ya kukuja kuona video za Mike Sonko wakati amezipost akielezea venye ni yeye amegharamika, venye ni yeye ameenda kuzika mwanafunzi wa kwanza kwa wale 16 wenye nini, wenye waliungulia pale. Sasa huyu mzazi amekuja na uchungu sana kwa sababu amejua kumbe Mike Sonko anajaribu kufanya nini, kushow off, kuonyesha watu na kudanganya Wakenya na kudanganya dunia mzima kwamba ni yeye aligharamikia. Nataka nikuchezee hiyo video zote uone video ya baba mzazi akielezea venye ni nani aligharamika, ni ule MP wa pale Faisal wa pale Msambweni mwenye anajiita Faisal Mwala, si Mike Sonko. Unaona? Sasa hii ni vita imeanzisha, makosa imefanyika, kuna kitu mbaya sana. Nataka nikuchezee video zote na uone the video ya nani, ya Mike Sonko akiongea, na the video ya nani, ya baba mzazi ya ule msichana, na pia the video ya akipea ule mzee pesa, akipea ule mzee 50,000 na kila mtu akaona. Unaona? So guys, twende polepole pale hivyo. Welcome to BIGY TV. My name is Biggie, na kama kawaida, if you like this type of content, weka maoni yako pale comment section. Nataka kila mtu aelewe what is going on, kwa sababu saizi kila mtu amebaki akichanganyikiwa, akijiuliza kwa nini Mike Sonko akafanya makosa kama hiyo. Aibu sana, shame on you.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Kwa majina mimi naitwa Rama Mohamed Higa, natoka Ukunda, Kwale. Mimi ni mzazi wa msichana Zuhura Rama Higa, alikuwa akisoma pale Utumishi Girls. Kila kitu kishafanywa na mheshimiwa. Mheshimiwa Feisal amefanya kila kitu, kwa hivyo hatuna shida. Kutoka Naivasha mpaka hapa na mpaka hapa, preparation ya kupeleka airport zote zimeshalipiwa. Tikiti za ndege zimelipwa zote tano, mwili ushalipiwa, so hatuna gharama yoyote hapa. Kwa kuuliza kwake aliuliza labda niwasaidie na nini? Tukamwambia tunashukuru, hatuna haja ya msaada wowote zaidi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atusaidia na tuko na ndugu zetu nyumbani wamesaidia. Akauliza nyumbani kuna nani? Nikamwambia kuna watu labda wamemaliza karibu kama wiki moja hivi. Wanako pale wasubiri mwili, wanakula. Nitasaidia na nini? Nikamwambia tu labda nipatie tu kitu kidogo tu. At least na wewe uwe umetoa mkono. Lakini kusema kweli hatuna haja. Tuko sawa. Hilo nilimwambia kwa wazi mimi mwenyewe kama mzazi wa mtoto. Akatia mkono mfukoni akanipatia 50,000. Baadaye akaleta gari yake ya kwamba tuchukue mwili na ile gari tunaenda airport, tukamwambia hapana. Sisi kila kitu kiko tayari. Kwa hivyo msikuwe na tashwishi kwamba sijui tulisaidiwa na nani mwingine tena. Hapana. Hilo nakataa. Kama mzazi mimi nakataa. Kwa sababu mwenyewe nilikuwa na machungu, so sitaki kuongezea machungu zaidi. Mheshimiwa Feisal alikuwa amelipa kila kitu mpaka tukifika Mombasa tayari kulikuwa na gari ya tusubiri na ishalipwa. Na yeye mwenyewe pia alikuwa ground anisubiri kwa sababu huyu mtoto wangu ni dada yake yeye. Sione kwamba kwa nini yeye yuko na mwingine asaidie. Sikatai msaada. Lakini kama yeye yuko, mbona mwingine asaidie? Kwa hivyo nafikiri si vizuri katika ubinadamu kwamba usaidie mtu, yani show off, alafu uonyeshe kwamba wewe ndio umefanya. Zungumza kwa kiasi chako kile ulichosaidia, mengine yaachie wenyewe waliofanya. So si vizuri. Mimi nasikia vibaya sana mpaka sasa hivi kama mbunge wangu achafuliwa jina kwa mambo ambayo mwenyewe nilikuwa naweza kuyazuia. Kwa hivyo kama ni msaada wake alisaidia kidogo, na ni msaada ambao sisi twashukuru kwa nia safi, lakini kama ana nia mbaya na msaada wake tunaweza hata kurudisha, kwa sababu sio ni kwamba iwe hii vuta vuta amchafulie mbunge jina na mbunge mwenyewe alijitolea.
Wakashindwa kwa nini akafanya makosa kama hiyo, na kwa nini akaamua ku show off kwa kitu ya kuhuzunisha kwa mazishi. So guys, kuna huyu msichana na wale wasichana wengine wenye tunajua waliungulia pale nini pale Utumishi Girls High School. Nataka nikuguzie tu kidogo before nikuchezee hizo video zote, wewe mwenyewe upate kuelewa na wewe mwenyewe upate kuweka maoni yako pale kwa comment section, uweke wewe unahisi aje. Si mimi nitasema, bali ni wewe utasema ni makosa ilifanyika wapi, kwa sababu kuna huyu msichana aliungulia pale Utumishi Girls High School na alikuwa Muislamu, unaona. Na huyu msichana hata kama ni Muislamu alifaa azikwe hiyo wakati, lakini kulingana na venye hali ilivyo, kuna matokeo ikitokea kwa nchi, hata kama wewe ni Muislamu ama ni makosa imefanyika, hauruhusiwi kuzika mtu ati na masaa kulingana na dini. Sasa huyu msichana alikuwa anajiita Zuhura Zama Iga, Na baba yake alikuwa anajiita Ugwanda Kwale, unaona. Na hao watu walikuwa wanaishi, huyu baba yake alikuwa anaishi pale Ugunda Kwale, unaona, huko Msambweni. So huyu msichana ndo amekuwa wa kwanza kuzikwa kati ya wale 16 wenye waliungulia pale. So tuliona juzi msafara kubwa sana ikisafirisha mwili yake na ikapeleka paka pale kwa airport, na wakati walifika airport akawekwa kwa ndege akasafirishwa, na tukaona baba yake akapewa pesa fulani na Mike Sonko akimuuliza kuna shida gani. Na Mike Sonko baada ya hapo akakuja akatoa press akaelezea watu, oh guys, imekuwa successful, nimesafirisha mtoto wa kwanza, nimemtoa hapa mochari na nimempeleka wapi? Nimempeleka mpaka Kwale na ameenda kuzikwa, huyo ni Muislamu, unaona. Na baada ya kufanya tu hiyo video, huyu baba mzazi kufika nyumbani akaanza kuambiwa na watu pale hivyo na familia na hata ile nini representative ya mbunge wa pale ambaye anaitwanga Faisal sijui Ibrahim nani wa pale Msambweni, akaanza kuambiwa, wewe, sisi tunajua vizuri na tunajua kila kitu peupe ya kwamba ni mbunge wetu ameshughulika na maiti ya huyu mtoto mpaka akuje nyumbani, ni mbunge wetu amelipa mochari, ni mbunge amesimamia postmortem, ni mbunge amelipa ndege, ni mbunge amelipa, ameclear bills zote, na hata watu yeye ndo amesimamia hii mazishi. Inakuwaje unaenda unatafuta mtu mwingine anajiita Mike Sonko unamleta hapo hivyo, kwa nini anakurekodi na unaelezea kwamba ni yeye amekunini na anaelezea kwamba ni yeye ameshughulikia hii mazishi, ili hali hakuna ndururu yake hata moja imeshughulika, yeye amekuja tu ghafla. Ndo mzee akaamua kukuja kuambia watu ukweli, akasema hapana, mimi Mike Sonko tumepatania wapi? Pale kwa mochari. Mwili ikitaka kutoka, wakati mwili imetoka Naivasha, imekuja mpaka imefika Nairobi, imetengenezwa, imevalishwa, imewekwa kwa sanduku, inataka kutolewa pale kwa mochari, na mbunge ashapiga simu, kila kitu imekiliwa, magari iko ready kusafirisha mwili mpaka kwa airport. Hapo ndo Sonko amekuja na makamera na akauliza nini? Akauliza kama kuna shida. Mimi nikamwambia hakuna shida, tumeclear kila kitu, kila kitu iko sawa, hakuna shida yoyote. Na sasa hapo ndo Sonko kumbe alikujia akaingililia.
Mzee tukapiga piga story, akaniambia tumehaidiwa na serikali, lakini sababu ya weekend tumepromisiwa tutapewa hiyo pesa. Naambia kama mmepromisiwa basi mtapewa. But kwa sababu sasa hivi mambo yamekuwa makwama, tutashirikiana. Shida ni nini mzee wangu? Nasema okay, shida ni kuhitimisha kule nyumbani, watu ni wengi. Na hiyo video iko nitaiweka. Sipendi kudanganya Wakenya, situmii siasa na Wakenya ama kudanganya na Wakenya ama kutumia maiti na siasa. That is very wrong. Hata Mwenyezi Mungu hawezi nisamea. So mzee akamwambia unataka pesa ngapi mzee kwa sasa ndio kwenda kule nyumbani usikwame, airport kutakuwa na pilika mingi. Mzee akaniambia nataka 50,000. Nikamhesabia nikampatia. Nikamwambia mzee, kama utakwama ukifika niambie, najua vile nitakusaidia ama tutasaidiana tukiwa huko. Sikusema nani mbaya, sikusema Feisal mbaya ama nani mbaya. Pia akaniambia Feisal kuna mtu wake hapa, kuna ABCD wamesaidiana saidiana. Akasema sawa, hata Feisal ni rafiki yangu. Story yangu ikaishia hapo. Tukasema niwasaidie kuwafikishia mwili airport kwa sababu kuna jam, kulikuwa na jam hiyo siku kidogo, ilikuwa ni weekend but kulikuwa na a lot of jam. Heshima kubwa niliyofanya, na labda ni makosa, hata kama ni makosa familia itanisamea na Mwenyezi Mungu anisamea, ni kusema kwa sababu kuna jam na huyu ni mtoto wetu wa shule and we are sending a message, tutamescort airport kama malkia. Nikaitisha msafara wangu wa magari Range Rover, Watu husema show off, lakini mimi ni shukran, baraka kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikaitisha convoy yangu, tukamshikisha msichana. Mimi nikasema acha niwe mbele ndio niwafungulie jam. Gari ya marehemu has inifuate nyuma, familia wakuwe ndani ya gari ya marehemu, convoy yangu itufuate, twende polepole, tufuatane na msafara mpaka airport. Tukaenda, watu wakituona niko pale mbele, watu wananiheshimu Nairobi, tunasimamisha, wanatukubalia, tunaambia tuko na maiti, wanatuacha tunapita. Kulikuwa na jamu kweli. Mzee akakuwa na huzuni, tuliposhukisha mwili nikaona machozi ya mzee yanatiririka. Mimi nikaanza kuchekesha mzee. Kuna watu walikuwa wanatoka Kiganjo.
Mzee saizi amekasirika na amesema atachukulia Sonko hatua, atastaki Mike Sonko kwa sababu Mike Sonko ameshow off kwa mazishi ya mtoto wake na yeye bado ako na uchungu sana. Mike Sonko mwenyewe akijaribu kujitetea akisema ni yeye alishughulika. Sasa who is who? Kwa sababu FEISAL mzazi mwenyewe anasema ni mbunge wao alishughulikia hiyo shida, hiyo nini yote alishughulika kila kitu. Pesa tu yenye Sonko alitoa ni 50,000 na hako tayari kurudisha hiyo 50,000 na astaki Sonko afungwe ndani.
Eh? So ni kitu kutia hasira, kwa sababu usisaidie mtu kumbe unamseti, yani kumtangaza, kumuonyesha kwamba we ni nani. Hata Mwenyezi Mungu yuko radhi vitu kama hivyo. Ukisaidia mtu na mkono huu, huu mkono mwingine usijue. Sijui hao wenzetu wa hii dunia wanaipeleka vipi, lakini kama basi nikusaidia mtu huu mkono huu, mkono huu ujue, basi hatungekuwa na maisha sisi watu wengine. Lakini kusema kweli tu, haya mambo yote yamesimamiwa na Mheshimiwa FEISAL kutoka mwanzo hadi mwisho, na hata saa hizi hayuko, lakini tukimhitaji tutampata, na tukiona lolote tutampigia simu, atasaidia. Kwa hivyo wananchi, msiwe na tashwishi kwamba labda kuna mwingine ametia.